Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema, tunahitaji dua na uzima pia. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia afya njema na hatimaye leo unaweza kuendelea na harakati zako za kutafuta riziki ama mkate. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, unahakikisha wewe hapo unakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Ladies and gentlemen, hapa moja kwa moja tunakwenda katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii ambapo tunakwenda kutazama wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Babu aliyomshirikisha Masterpiece, one of the best song. Binafsi na ukubali sana wimbo wa Katamu ambao Diamond Platnumz amemshirikisha Bien kutoka nchini Kenya. One of the best collabo combination chemistry, wazungu wanasema, I like that. Lakini pia nimependa namna ambavyo kila mtu amedondoka katika wimbo huo. Lakini wakati watu wanaushobokea Katamu, mimi nilijimegea kanafasi kangu, nikasema Mr. Pimbi, ngoja nijimegee kanafasi kangu kidogo. Na nafasi ndio jimegea ni kusikiliza kwa makini sana wimbo wa Babu ambao Diamond Platnumz amemshirikisha Masterpiece. Kiukweli one of the best song, one of the best song ni Babu, bonge moja la wimbo. Na kuna mahali nitazungumza. Kwangu mimi mwanzoni nilikuwa naamini Harmonize ndo mwanamuziki bora ambaye ana uwezo wa kutengeneza amapiano kali. Mwanzoni, to be honest, niliamini hicho kitu. Lakini baadaye kadri muda unavyozidi kwenda niliona kama kuna utofauti kidogo. Utofauti uliopo ni kwamba Diamond yeye anatizama amapiano ambayo inaweza ikawa biashara zaidi worldwide. Wakati huo Harmonize amapiano zake zilikuwa sana sana ni Afrika Mashariki. We have to be honest. Tuzungumzie uhalisia na ukweli kabisa. Harmonize, Ticha Konde, Mangakiwe ni ngoma ambazo zimefanya vizuri katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Lakini when you are talking about kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kwenda kwingine, Diamond Platnumz kiukweli ndo mtu ambaye ametengeneza mapiano ambayo zimeenda worldwide, kuanzia kwenye Shuu, toka kwenye Shuu njoo kwenye Komasava, toka kwenye Komasava njoo kwenye Babu ambao wamemshirikisha Masterpiece. Na kuna watu hata mimi nishawahi kuzungumza kwamba ukiangalia amapiano za Diamond zote lazima ashirikishe mwanamuziki. Sana sana kutoka South Africa, ni lazima ashirikishe mwanamuziki kutoka South Africa. Mwanzoni nikajua Diamond ni mtu ambaye hawezi kwenda kwenye mapiano bila kolabo, lakini nilichokigundua mimi nilikuwa niko very wrong. Na hapa nataka niwaambie watu wengi ambao huwa wanamfikiria kwamba Diamond bila mapiano kushirikisha katika nyimbo zake za mapiano, bila kushirikisha mwanamuziki kutoka South Africa hatoboi ya mapiano zake. Lakini mimi kuna kitu nimekuja kukigundua. Wakati sisi tunaangalia hatoboi, yeye Diamond alikuwa anaangalia kwenye biashara. Tunazungumza kwenye biashara, manake tunazungumzia hawa wanamuziki wote ambao Diamond amewashirikisha South Africa, kutoka South Africa, ni wanamuziki ambao wote wanafanya vizuri katika industry ya South Africa. So Diamond Platnumz anapomshirikisha msanii kutoka South Africa, maana yake anataka kulikamata soko la South Africa. Hataki kutoka jasho kulikamata soko la South Africa. Sio kwamba yeye mwenyewe binafsi akifanya ngoma haiwezi kwenda, inaweza kwenda, lakini kwa nini utumie jasho kubwa wakati kuna njia nyepesi ambayo inaweza kukurahisishia wewe kutoboa kwa urahisi? Look at Komasava, namna ambavyo imefanya vizuri nchi za South Africa, worldwide. Huwezi kukataa mchango wa Chile Nkosi yule, huwezi kukataa mchango wa yule South Africa mwingine ameimba naye Shuu, angalia namna ambavyo imeenda viral.
So ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, ye Diamond kuna anatazama kwenye upande wa biashara, na hiyo ndo tofauti yake yeye na wanamuziki wengine. Yeye anatazama kwenye upande wa biashara yake, biashara itafanya vizuri au itafanya vibaya. So hiki ni kitu ambacho binafsi nimekuja kukigundua. Lakini pia kitu ambacho nimegundua, simaanishi kwamba Katam ni nyimbo mbaya, lakini kwangu mimi baada ya kutega sikio kwa muda sana kusikiliza wimbo wa Babu, wimbo wa Babu na vibe lake, wimbo wa Babu na vibe lake, na naweza nikarahisisha kusema kwamba kama umepata nafasi ya kusikiliza Komasava, umepata nafasi ya kusikiliza Shuu, umepata nafasi ya kusikiliza ngoma kibao za mapiano ambazo Diamond amezifanya. To be honest, kwangu mimi kwa Tanzania, Afrika Mashariki, Diamond ni master wa mapiano, ni master. Jux amejitahidi sana, Sugar ile nini na vitu kama hivyo. Harmonize alijitahidi akapiga Mangakiwe, akapiga Ticha Konde, akaja kwenye Single Again, akaibaiba kidogo kwenye mapiano, vitu kama hivyo. Lakini Diamond amekuwa na consistency ya kutoa mapiano kali. Hapo sijahesabu zile alizofanya na yule marehemu kutoka South Africa anaitwa Costa Titch. Ha? Nadhani hapo sijaanza kuhesabu akina Costa Titch na nini. So nikiangalia kwa mapana zaidi namuona Diamond ni msanii ambaye anamudu sana kupiga mapiano. Na Diamond sisi tunamuita ni versatile. Hili neno nimelitoa kwa watu wa michezo. Wakina Rama ndio wanapenda kutumia versatile. Sasa versatile maana yake kwa lugha nyingine tunaweza tukaita, tunapenda kuita multipurpose. Yaani mtu ambaye anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni Diamond Platnumz. Na hicho kibali amepewa Diamond. Rama na ameona namtaja na yeye amepita jamani. Rama hataki kutajwa. Kapita hapo, mliomuona kapita hapo ni Rama. Sasa Diamond ni multipurpose. Tunavyosema multipurpose maana yake mimi sio mtamu sana kwenye Kiingereza, lakini angalau kidogo naweza kungamua ngamua. Tunavyosema multipurpose maana yake ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vingi sana, mtu ambaye ni multi talent, mtu ambaye ana vipaji vingi, ndo Diamond Platnumz. Ukimwangalia Diamond ameimba aina ya nyimbo nyingi tofauti tofauti, staili za nyimbo tofauti tofauti, na kila staili ameweza kuimudu. Diamond ameimba mapiano, ameimba Bongo Flava, ameimba Nigeria music, ameimba masebene ya Kongo hayo alofanya na kina Koffi Olomide, akaja akafanya na kina Innoss'B, wa kina Fally Ipupa, na kote alikuwa na master. Tumwangalie Harmonize, tumwangalie Rayvanny, tumwangalie Alikiba, tumwangalie Marioo. Ni nani? Diamond kafanya mpaka mamduara yale na nini. Kaimba mpaka staili ya kama tarabu hivi nasema nao na nini. So ukimwangalia Diamond unaona kabisa hapa kuna kitu kikubwa ambacho kinapatikana. Kumradhi, taa kubwa hii kidogo imezima, lakini tuko mwishoni. So ni kwamba uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wa kwanza kupata notification. Lama anapita sana jamani. Lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini, niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya wimbo wa Babu wa kwake Diamond Platnumz, Simba Chibude Chibudenga. Until next time.